Ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026 na natumai Mwenyezi Mungu amekulinda. Tuendelee kuomba tupe afya njema. Ukiwa na afya njema utapambana, ukipambana utapata mafanikio, na ukiwa umefanikiwa maisha yanaenda vizuri kabisa. Mimi hapa nina mafua kidogo, lakini napambana nayo, ni kitu kidogo ambacho na uhakika baada ya muda fulani nitarudi vizuri. Sasa jana kwani mida ya kama saa 3:30 mi zangu napitapita mitandaoni, nilikuwa nimetoka kutembelea rafiki yangu mmoja na pitapita tu mitandaoni na nikaona taarifa si Babu Owino kavurugana na Robert Alai huko Kileleshwa, and I was like, vipi, inakuwaje hapa sasa? Mbona kama mwaka tena umeanza kwa kasi? Hii spidi ni ya nini? Hii spidi ya mwaka 2026. So ikawa nasema hizi ni zile unverified. Unajua tena ukishakuwa mtu ambaye ni public figure, mitandao ya kijamii jina lako litapatikana sana, au sio? Utazungumziwa sana kwa ango tofauti tofauti, kwa mabaya, kwa mazuri. Sasa nikasema bwana, nitulie kidogo, sio? So nikaingia WhatsApp najaribu kuangalia status za watu nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni ako very close sana na hawa wanasiasa wa ODM niseme hivyo. So kuangalia naona jamaa kaposti kwa wapi, nadhani nili screenshot nani yake alichokipost hapa, akaandika hapa "Developing story, Robert Alai has been reported for an assassination attempt on Babu Owino this evening at a coffee joint. An eyewitness said that Alai pulled out the gun and pointed it at Babu." Akaandika "More updates to follow." So ikawa nangojea update tena nyingine, so sikuona. So mi nikasema niingie tena nirudi tu huko mitandaoni. So nikaa nafuatilia naona zile pages ambazo zimekuwa unverified. So nikasema sitaki nipeleke haya mambo speed nikafanya story na sina details za kutosha. Kwa hiyo bana, mimi nipoe kidogo, nifuatilie tu kwa utaratibu nione mambo yanaendaje. Sasa asubuhi ya leo Jumapili naamka naingia tena mitandao, anakuta sasa story ishakuwa kubwa tena, so mambo ya rumors labda ambavyo mimi nilikuwa nafikiria, though wakati niliona status ya yule ndugu yangu ambaye yuko very close sana na wanasiasa, it was kind of serious issue, so nilikuwa naangalia and I was like, hii inakaa serious kidogo, but acha nisubiri nione. So nikaa naona sasa watu wameipost sana, au sio? So kwanza nikaenda kuangalia Maverick kwa sababu Maverick mara nyingi anakuwa very close na mheshimiwa Babu Owino. So nikapata tu post dakika 23 tu ameweka, akaandika "At Cedars Lenana Road", I think hii hapa ni Kileleshwa kama sijakosea. "Robert Alai in the company of seven DCI officers attacked Babu Owino, where Alai drew his gun on Babu. One of them apparently hit Ongili on the neck with butt of a pistol. Babu was just out of stomach surgery juzi. Sad that it's a Luo man they want to use to murder another Luo. Awuoro siasa", inamaanisha anashangaa na siasa. So after hii hapa nikajua issue basi inaweza ikawa serious, sio namna ambavyo nafikiria kwamba oh, kuna namna majina yanatakiwa kutajwa tajwa hapa, kuna watu labda wanatafuta mileage nini na vitu kama hivyo. Nikasema hamna noma, mimi nitajaribu kufuatilia polepole. So nikatafuta mheshimiwa, hata sio kumtafuta, nikaangalia tu mimi bado niko zangu mitandaoni na scroll nini, nikakutana na mheshimiwa hapa anaitwa Kennedy Ondiek. Wale ambao wanamfuatilia ukoo Homa Bay watamuona sana. Akaandika yeye kwamba eti "Robert Alai almost shot Babu Owino because Maverick Aoko said that boda boda riders are sleeping with Alai's wife. Hehehe. These guys are quite a letdown." Ai, sasa mimi hii nikaichukulia kama jokes. Nikasema mambo ya mke tena kwenye vita ya wanaume vipi, inaingia na wapi hiyo? Lakini nikakumbuka kuna siku Maverick ashai kupost mambo ya mke wake Robert Alai, sijui kuna mtu wanamgongea na nini na vitu kama hivyo. Nikasema nakumbuka kuna wakati mimi nishai ku. So nikafanya hivi. Nika bado niko zangu na mimi nafanya research zangu polepole, nataka kujua ni kitu kipi kinaendelea hapa. So nikakuja nikakuta Tuko bwana washa post kabisa hizi taarifa and Tuko post yao, sijui ni gani ya kwanza, lakini zote 4 hours wakati mimi nachukua screenshot. So hapa wakawa wameandika "Dinners in a Nairobi restaurant reportedly watched as a confrontation between Kileleshwa MCA Robert Alai And Embakasi East MP Babu Owino spiraled fast story in comments. Okay. Drama in high-end restaurant as Alai allegedly pulls gun on Babu over his wife. So over his wife. So unaona tena hiyo story ya Honorable Kennedy Ondiek yule ambaye nimekusomea screenshot ambayo nimetoa Facebook. Tena kuna swala la mke tena nakuja inapatikana this other side. Umeelewa? So sorry, this is what I think. Maverick alitaja mke wa Robert Alai kwamba kuna namna yuachezewa na nini na mambo kama hayo. Haya mambo ya kawaida tu, yani si mke wa mtu, si amefanyaga nini na nani na nini na mambo kama hayo. So Maverick naye si unajua yuko very close na Babu, and kwa inavyoonekanaga ni kwamba waga anafanyia Babu kazi, but at the same time mimi this is what I think, Maverick ni shabiki tu wa Babu and waga yu support tu Babu kwa sababu ana uwezo pia wa mitandao na kupost vitu na nini na mambo kama hayo, you understand? So I think Robert Alai anachukulia Babu kama mtu ambaye anaweza akaona Maverick anafanya vitu kama hivyo, sio anaposti mambo kama hayo, afu yeye yenyamaza tu, hakuna kitu ambacho anafanya. So hapo kidogo nadhani ndo mazungumzo yalikuwepo pale, and I think maybe Babu alikuwa kwenye nani restaurant pale, and labda mtu mwingine nafikiri, najua mtu kuwaza tu, akampigia Alai akamwambia, bwana, huyu mjomba yuko area yako hapa na mimi natamani uje hapa ukaongee naye, lakini kwa sababu Robert Alai what I think ni kwamba yuwafanyia serikali kazi, umepata. Kwa hiyo kama anafanyia serikali kazi, kuna uwezekano mkubwa kabisa akawa na access ya hata ma DCI wakubwa kwenye idara ya ulinzi, so it's possible. So nadhani akachukua timu yake kimwanaume tu ambaye kidogo hataki kuwaza kufikiria sana, akajiona sasa bazuu, au sio bwana? Naye akafika pale na ile timu, confrontation kidogo hivi, watu wanavurutana, ndo kwenye harakati sasa za kuvurutana vurutana, naye akatoa nini? Akatoa mguu wa kuku sasa, ndo pistol, umenielewa? So ndo muonyeshe nini na nini na vitu kama hivyo, and I don't know sasa ilikuwaje after that. Haya, sasa najua maybe Babu na timu yake wameripoti issue, uchunguzi utafanyika kwa sababu unamtolea mtu bunduki kwa sababu gani? Unajua pia bunduki ni silaha ambayo inaweza ikafanya madhara yoyote muda wote, au sio bwana? Na nadhani pia kuna kuwaga na zile rules ambazo watu au mtu yatakiwa kutumia wakati anataka kufanya nini, mguu wa kuku ufanye kazi. Nazungumzia pistol, kama ndo unataka lazima yani uzingatie ya moja mbili tatu, sio kwani jamaa alikuwa amemwattack, alikuwa kwenye hatari fulani, au ilikuwa ni mazungumzo ya vijana ya kawaida kwamba we huwezi kunifanyia chochote nini. Mjomba naye akaona atoe mguu wa kuku kumnyoshea Babu. Sasa sijui yani kuliendaje hapo, lakini ripoti najua imeshapelekwa mbele, so sijui watafanyaje hapo. Unajua tena kidogo mtu ukiwa una mahusiano tena na serikali, kwa sababu I'm 100% sure at some point maybe anaweza akawa anafanyia serikali kazi Robert Alai kwa kuzungumza hivyo anavyozungumza mitandaoni, you understand? Ni wale ambao wana push two term na kupush hawa watu wengine away, akina United Opposition. Kwa hiyo anaweza akawa na chances nzuri sana kuwa na access na baadhi ya viongozi kwenye serikali. Kwa hiyo hata mtu kama huu kumchukulia hatua muda mwingine unakuwa ni kibarua kigumu sana, so tunasubiri tu kuona ni kitu kipi kitafanyika, but again hii vita ya Babu na Robert Alai sio vita geni kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za hapa nyumbani plus 254. Imekuwa ni vita ambayo imekuwa ikiendelea kila mara, watu wanabadilishana maneno kwenye mitandao ya kijamii. In fact, mtu kama kuna mtu ambaye amekuwa akimshambulia mwingine sana ni Robert Alai, ndo amekuwa akimshambulia sana nani? Babu Owino. Nini nini, kwa sababu unajua Robert naye ana support serikali, alafu Babu naye si unajua tena ni mtu ambaye yuko huku nje na hataki mchezo na hataki kurudi nyuma. Nadhani vitu kama hivyo hata vimshtue. Mimi nataka niseme hivi hata kabla sijaendelea. I hate kuona, I hate, mimi nakwambia ukweli. Na mimi sitaficha maneno yangu na sita sijui ongea nini na nini na nini. Si, yani wewe Mjaluo Robert Alai unataka kupigana na Babu Owino Mjaluo mwenzako kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya mtu, yani kwa sababu ya William Ruto binadamu unamnyoshea bunduki. Huyo ni Mjaluo mwenzako yani. Umenipata eh? Na nina sababu zangu za kuzungumza ninavyozungumza. Najua kuna mtu atasema bana, hiyo sio mambo ya ukabila usiweke, lakini sasa ndugu yangu, usimjaluo mwenzako unamtolea bunduki kwa sababu gani? Kwa sababu mnatofautiana kisiasa. It's normal watu kutofautiana kisiasa. Mimi leo hii naweza nikawa na support Matiang'i, mtu mwingine ana support Kalonzo, Tunavurugana hapa katikati, lakini mwisho wa siku hatufai kunyooshana bunduki kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni siasa, at the end of the day bwana, mambo yana change. Kesho Babu anaweza akawa president. Kesho Babu mwenyewe anaweza akakutana na William Samoei Ruto na wakashikana na mambo yakaenda vizuri, na wewe mwenyewe ulimtolea bunduki ukabaki hapo, yani wewe kama chizi fulani tu ambaye haelewi namna vitu vilivyo. Ah, watu bwana, tukiwa watu wazima kabisa, hakuna vitu vingine bwana, hatufai kuweka vita. Uwezi, there is no way Alai unamtolea bunduki Babu Owino if kweli ulifanya hivyo, sio kitu kizuri kabisa. Kitu cha pili, sote wa Kenya bwana, hizi siasa zipo, tunaongea, tunarekebishana, tunafundishana, tunaelekezana, lakini when it comes to mambo ya eti bunduki, unajua bunduki ni kama unamwambia nitakuua. Yani bunduki yani sio kitu ambacho utatoa tu kwamba yani mimi nilitoa tu kwa raha zangu. Yani hiyo ni kama kusema nitakuua. Umenipata eh? Tushakuwa watu wazima bwana. Hizi siasa zisifanye bwana tukafikie zile hatua za sasa kuuana ndo what we can do best. Mwache mtu na maamuzi yake, kaamua kusupport United Opposition, mwache. Umeamua kusupport serikali, hakuna mtu ambaye anakuzuia, una uhuru wa kwani nani anazuiliwa kusupport Ruto hapa? Hakuna. Nani anazuiliwa kusupport Matiang'i? Hakuna. Wacha kila mtu asupport yeye sehemu ambapo anataka kusupport. Wacha watu wanyoshane maneno, tubadilishane maneno. Wewe unaposupport mtu wako, tuelezee mbona unamsupport, na sisi pia tutakwambia the reason why hatumtaki. Hivyo sisi tukimsupport tutakwambia the reason hivyo. Yani tusichukulie siasa hivyo bwana. Yani hiyo watu si watauana sana basi kama ni hivyo. I don't think kama tunataka kufikiana hiyo level. Number 3, napanda nikipanda kabisa. Number 3, Robert Alai. Robert Alai. Robert Alai nimekutaja mara ngapi? Mara tatu. Mimi hapa nilipo nimekuwa nikimfuatilia Babu kwa muda fulani. When it comes to vita, Robert Alai, when it comes to vita, vita, yani vita sasa, huyo kijana hutawezana naye. Robert Alai, sikiliza vizuri. Si unataka vita? Huyo kijana akiamua kupigana na wewe hautawezana naye. Sasa wacha tu, yani potelezea tu, yani wewe kabisa, wachana na mambo ya vita, wachana nayo. Babu Owino mmoja ambaye mnamjua, Babu Owino mmoja huyu. Huyo kijana ni mkorofi huyo, akiamua kwa mkorofi. Sasa muache tu, yani afanye mambo yake, wewe fanya mambo yako. Mitandaoni poa, post nini, badilisheni poa, hiyo nani ya wako anafanya, fanyeni kama hiyo, no problem. Lakini when it comes to real vita sasa, real vita, yani watu wanapigana, huyo kijana atakuja kukuhangaisha, achana naye, achana naye. Yani huyo kama ni vita atakupiga. Sasa potezea tu, maisha yaendelee. Hatutaki mambo ya damu hapa, sio mtu kaua nani, sio mwingine alimtolea mwingine bunduki, sio nini, amepigwa kichwa amekufa. Hatutaki kesi kama hizo, hatutaki sisi. Tunataka kuona siasa nzuri, siasa tamu. Yaani unaona wale wana napenda siasa ya kina Rigathi yani. Mimi sometimes akina Ruto na Rigathi wananifurahisha tu. Mimi nakaa tu hivi chini nasikia Kasongo, Kasongo si nini? Naangalia upande huu mwingine. William Ruto, hamna akili nini, mjipange nini. Hii ndo hiyo ni very entertaining by the way. Tunaangalia ni wanabadilishana maneno poa. Tunaangalia nani ana points nzuri, nani ana points mbaya, hivyo afu maisha yanaendelea. Sasa hii mambo yenu ya kuonyeshana ubabe haya, bana we, hapo mtakuja kuna nini? Mtakuja kujipata kwenye mashida shida sana. Sasa ndugu zanguni bwana, that's not cool kabisa. Mambo ya vita vita hiyo sio poa. So wacha tuone ni kitu kipi kitakuwa kinafanyika in case of anything, kwa sababu najaribu kuangalia hapa nione kama kuna kitu kingine kipya, kwa sababu kulikuwa na maafisa wa DCI, so at least wao wenyewe walikuwepo pale, so there is no need ya sijui kuanza uchunguzi, si wao walikuwa kwenye site pale, eneo la tukio, sio? So wao walikuwa pale, wana uwezo wa kujua ni kitu kipi kilifanyika saa ngapi na mambo kama hayo. Nataka nikurudishe tu nyuma uone namna ambavyo utofauti wao umekuwa ukiendelea. Namzungumzia Babu Owino na Robert Alai. Alai anaulizwa huku anasema hivi, Babu anaulizwa huku anasema hivi. So unaweza ukaangalia hapa hii video itakusaidia kujua hivi itakuwa ni inatoka wapi.
Na ni kwa sababu gani hii vita hapa inaendelea. But again, akina Maverick, jamani, mambo ya bibi ya mtu si mke ya mtu kidogo. Kama mtu hahusiki kwenye siasa, achana naye. Yule ambaye yupo kwenye siasa ndogo, ungana naye kimaneno maneno, there is no problem. And kama yule mke wake hahusiki, mwache tu. Mwache watoto nini hiyo, achana nao, au sio? But hapo kwa vita hapo ndo naomba kabisa tusifikishane. Tukifikishana hapo inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo hebu itazame kwanza hii video. Ilikuwa, I think ilikuwa ni interview ya Inooro kama sikosea. I don't know kama ni Inooro ama ni wapi, lakini ilikuwa ni interview ambayo Babu alifanya, I think kujibu na namna ambavyo amekuwa akisema au namna ambavyo amekuwa akiongea Robert Alai kwamba Babu Owino hawezi, kwanza akiwa governor wa Nairobi ndo atakufa kabisa kisiasa atakuwa yeah. Anyway, vitu kama hivi bado vitakuwa vinaendelea. At the end of the day, mtu kama Babu Owino na level yake, mambo kama haya yatakuwa ni ya kawaida kabisa, watu kumvamia, kupangiwa na nini na mambo kama hayo. So hebu iangalie video yenyewe alafu ndo tumalizie.
Kuna kiongozi mmoja ambaye anaketi pale Assembly ya Nairobi.
Ndio.
Alisema kwamba wewe umejitosa katika kupigania kiti cha ugavana 2027. Lakini akasema wewe hauwezani na kazi ya Nairobi.
Hutoshi mboga.
Anaitwa Robert Alai, ni mheshimiwa.
Mimi naheshimu. Okay, maliza.
Labda tueleze una maoni gani kuhusu jambo kama hilo ambalo limesemwa na kiongozi wa Nairobi?
Jeff, many will be called. A few will be chosen, but one will be elected. Many will be called, a few will be chosen, but one will be elected.
Yes.
Kiongozi Alai na mheshimu. Lakini mimi alikuwa anasema ati ni kampuni gani Babu ameweza kusimamia. Kampuni ya kwanza nimesimamia ni kampuni ya SONU, Students Organization of Nairobi University. Nimekuwa student leader for 4 terms. Nimekuwa viongozi wa madaktari wote, mawakili wote, waandishi wote, wanahabari wote, ma accountants wote, mawakili wote, ma engineers wote. Kama nimekuwa viongozi wa wao wote, City Hall ni kitu kidogo sana kwangu kuongoza. Jambo nyingine, kampuni ya pili ni Embakasi Mashariki. Hiyo ni kazi ya management. Embakasi Mashariki iko na watu over 500,000. Mimi mwenyewe nahudumia watu zaidi ya nusu milioni. Hii inaonyesha kwamba na nimekuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Kumaanisha kwamba kazi yangu ni nzuri. Unakuwa ranked kulingana na ile kazi yako venye una manage CDF. Management ya CDF yangu ndio bora zaidi kushinda mjumbe yeyote hapa nchini Kenya. Yangu ndio nilikuwa ranked the best. Inamaanisha ya kwamba nimehudumia watu, nimefanyia watu kazi. Jambo nyingine katika Biblia kitabu cha Matthew 25:14 to 30. Nyoks. The Bible says that kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anatoka aende awekewe uongozi, ile crown. Na akaita wafanyikazi wake watatu. Wa kwanza akampatia hela 3. Wa pili akampatia hela 2. Wa tatu akampatia hela 1. Akamwambia, mimi naenda kuwekwa uongozini, nitarudi. Nyinyi chukueni hizi hela. Akaenda akakaa, akawekwa kiongozi, akarudi. Huyo master kurudi, akaita wale wafanyikazi, akaita wa kwanza, akamwambia, zile hela nilikupatia ulifanyia nini? Wa kwanza akasema zile 3 nilizidabu zikakuwa 6. Na yeye huyo kiongozi akachukua 6 cities. Wa kwanza alipewa 5, ikakuwa 10. Akachukua 10 cities akampatia awe in charge of the 10 cities. Wa pili akasema zile 2 zangu zimekuwa 4. Hizo 4 akapewa 4 cities. Akasema wewe umefanya vizuri, chukua 4 cities. Akampatia. Yule mmoja akamwambia na wewe. Yule akasema mimi nilikuwa nakujua master. Sasa ni kama Alai. Nilikuwa nakujua. Nilijua wewe una roho mzuri. Nilijua wewe unataka kuvuna mahali penye hujapanda, kama Alai venye anasema. Sasa wewe chukua, mimi nilienda nikachimba shimo Nikaweka ile hela, nimeitoa, ndio hii, chukua. Sasa huyo kiongozi alichukua hiyo hela yake akafukuza huyu mfanyikazi, na ndio Biblia inasema ile kidogo yenye uko nayo kama hujatumia nzuri itachukuliwa, wapatie wale ambayo wako nayo. The little that you have shall be taken away from you and given to those who have. So mimi nakwambia, saa zile umefanya kazi mzuri ambaye umedouble 5, 5, 5 Penny 5 to 10 kama Babu Owino, unafaa upewe kitu kubwa zaidi.
to 10.
Sekunde 20.
So mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. So acha subiri tuone kama kuna kitu kingine kitakuja kutokea baadaye. Bwana, a very big shout out kwa kila mtu ambaye since day one bwana tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Everything is gonna be all right manzee. Hii mwezi tutakuwa tunafanya charity wa kama kawaida, watoto walemavu wale wetu ambao waga tunawatembelea na watoto wetu yatima waga tunawashughulikia kwa kidogo chetu ambacho huwaga tunafanikiwa kupata. So ni muda tu tunajipea, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.